Yangu inaniambia kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunaishia tu hapo hapo. Neno la Mungu linatuambia nitakupa wewe funguo, nitakupa funguo. Manake kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinafungwa na kufunguliwa. Manake katika ulimwengu wa roho sasa, huenda ulikuwa unajua ama ulikuwa haufahamu, lakini kuna namna nataka nikusaidie ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa malango ya kiroho. Kuna kitu kinaitwa malango ya kiroho. Na hili ndio eneo pekee ambalo limekuwa likizuia watu wengi sana kushindwa kuendelea mbele, kwa sababu unakuwa umefungiwa mahali. Lango lako ambalo unatakiwa kuvuka, adui amesimama pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu liko wazi, anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Lakini ukisoma maandiko mengine ambayo nitakupitisha kwenye ibada inayofuata, maandiko mengine anasema wako wengi wa kupingao, yani mlango umefunguliwa, tena mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Sasa anapozungumza mlango, haelezei kwa habari ya mlango physical ambao tunao kwenye majumba yetu ama tunaishi nao. Hapana, unazungumzwa mlango katika ulimwengu wa kiroho, na ndio eneo ambalo limekwamisha watu wengi sana. Wanashindwa kudili na malango katika ulimwengu wa kiroho. Unajikuta una changamoto nyingi sana ambazo unakutana nazo, lakini the reality na kiuhalisia ni kwamba malango yako yamekamatwa na adui, malango yako yameshikiliwa na adui. Sasa kuna malango ya aina nyingi. Kuna malango ya muda, kuna malango ya mahusiano, kuna malango ya mafanikio, kuna malango ya aina nyingi sana ambayo sasa yanapitisha kitu ambacho either unatakiwa ukipate ama yanazuia kitu ambacho ulitakiwa kukipata na unajikuta haukipati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kati ya baraka ambazo Mungu anaweza akaziachilia kwenye maisha yako ni sawasawa na neno lake anavyosema, mlango upo, mlango upo, mlango upo, na anasema utafanikiwa sana, malango yako yatakuwa wazi mchana na usiku. Anayozungumza ni Mungu, anajaribu kutuonyesha kwamba katika ulimwengu wa roho kuna malango, na haya malango Biblia inatuambia kwamba yatakuwa wazi mchana pamoja na usiku. Kwa nini yawe wazi? Kwa sababu mataifa wataleta utajiri wakiongozwa na wafalme wao. Nitakupitisha kwenye haya maandiko yote na nitakuonyesha kabisa ya kwamba mafanikio yako yamebebwa kwenye mahali ambapo unatakiwa udili na mlango. Sasa unaposhindwa kudili na malango katika ulimwengu wa kiroho, ndo pale ambapo unakwama maisha yako, ndo pale ambapo unafeli maisha yako, ndo pale ambapo unastaki kwenye maisha yako, kwa sababu hata adui ili aweze kukupata anadili na lango lako, anadili na lango lako. Biblia inasema nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Sasa wanakupinga wapi? Wanakupinga kwenye lango ambalo limefunguliwa. Lakini kama mlango usingekuwa umefunguliwa kwako, wasingekupinga. Maanake kama kupinga wewe, ujue ni wazi kabisa wanapinga lile lango ambalo linatakiwa lipitishe baraka ama mafanikio kwenye maisha yako. So wanadili na wewe pale. Shetani wako anadili na wewe pale, wala hana mambo mengi, amesimama pale kwenye lango kuhakikisha kile kitu ambacho ni baraka kwenye maisha yako hakipiti na hakikufikii. Anahakikisha ile kazi ambayo ulitakiwa kuipata hauipati. Anahakikisha kwamba ile biashara ulitakiwa kuanza hauianzi. Anahakikisha yale mahusiano ambayo yalitakiwa yakupeleke kwenye ndoa hayakupeleki, yanaishia katikati. Manake anakuzuia pale kwenye lango. Lango, nikisema lango jitahidi kuelewa, ni mahali ambapo mtu anaweza akapita kwa kuingia ama akapita kwa kutoka, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ni mahali ambapo panaweza pakapitisha kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa adui ndo anakamata hapo, adui anashikilia hapo. Unaweza ukajitazama ukaona mbona maisha yangu yamekwama na yamestaki mahali. Nataka nikwambie lango lako inabidi lishughulikiwe. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza. Lango lako la kiroho linatakiwa lishughulikiwe. 0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza kabisa ukapiga simu, ukatuma message ama voice note na tukaendelea kuwasiliana. Ama unahitaji msaada wowote wa kiroho, tuko hapa kwa ajili ya kuona namna ambavyo tunaweza tukapeana msaada kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tukapeana msaada kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunazungumza kwa habari ya malango katika ulimwengu wa kiroho. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sasa nitajitahidi zaidi na zaidi kuhakikisha na kuonyesha kiuhalisia haya malango unayatambuaje na namna gani unaweza ukayashughulikia, ama unaweza ukashughulikia vipi yule adui ambaye amesimama kwenye lango lako. Vipi unaweza ukapambana na yule adui ambaye anazuia mafanikio yako kwenye lango, kwenye lango. Kwa sababu mlango mkubwa mzuri wa kufaa sana, Biblia inasema umefunguliwa kwa ajili yako, lakini wapo wengi ambao wanakupinga. Wanakupinga vipi? Wanakupinga usikutane na baraka zako kupitia kwenye lango lako. Anasema nimekufungulia mlango, manake ni wa kwako. Umefunguliwa mlango, manake mwenye haki ya kupita ama kupitishiwa kitu chake Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekufungulia mlango, manake wewe ndo mwenye haki ya kupitishiwa kitu hapo, lakini wapo wengi wanaokupinga. Bahati mbaya sana kuna ndugu wanakupinga, lakini katika ulimwengu wa roho. Kuna marafiki wanakupinga katika ulimwengu wa roho. Kuna viongozi fulani wanakupinga katika ulimwengu wa roho. Sasa usipokuwa karibu na Mungu, usipokuwa na uelewa na hivi vitu, utajikuta unachukulia maisha ni kawaida. Unasema okay, basi tu itakuwa tumeandikiwa hivi, itakuwa sisi tumeandikiwa umaskini, itakuwa tu mbona hata dada zangu ndugu zangu hawajaolewa, labda tu na sisi tuko hivi hivi, mbona hawajaingia kwenye ndoa, ama mbona wanaachika wanarudi nyumbani. Yani kuna ile hali ya changamoto kwenye maisha yenu mnazichukulia kawaida kwa sababu mmeshindwa kudili na lango. Lango ndo limebeba mafanikio yako, na malango ya watu wengi sana yamepitishiwa laana na mikosi, na ndo maana maisha yako yamestaki hapo ulipo. Lakini utakaposhtuka na kujua namna ya kudili na lango, itakuwa ni heri kwako, kwa sababu kuna namna vitu vingi vitaanza kupitishwa kwenye maisha yako, na utaanza kujiuliza, mpaka hichi kumbe napata, mpaka hichi kumbe nilitakiwa niingie kwenye ndoa, kumbe nilitakiwa nipate hiki, kumbe biashara yangu ilikuwa ni hii, kumbe kuna vitu vingi vitaanza kupita pale kwenye lango lako la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote, narudia kusema, mambo yote yanaanzia rohoni na ndo yanakuja mwilini. Biblia yetu inatuambia hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake kinachotangulia kufanikiwa ni roho, then anakuja mambo mengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Manake matengenezo yoyote na chochote unachokiona kwa macho ya nyama kimeanzia rohoni. Manake hata mafanikio yameanzia rohoni. Manake unatakiwa udili na lango lako la kiroho ili uweze kuona mafanikio katika uhalisia. 0758 78 804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Usikose kwenye sehemu inayofuata. Kuna vitu nitahakikisha naendelea kukusogeza kwa ukaribu kabisa uweze kujua haya mambo na namna gani unaweza ukashughulikia. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno